Mkazi wa kisiwa cha Maisome wilayani Sengerema mkoani Mwanza, Maisala Ramadhani mwenye umri wa miaka 25 ameangua kilio mahakamani baada ya kuhukumiwa jela miaka 20 baada ya kukiri kosa la kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi nyumbani kwake. Hukumu hiyo ya kesi ya jinai nambari 121 ya mwaka 2023 imetolewa leo Novemba mosi mwaka 2023 na hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Sengerema Evodi Kisoka. Awali akisoma mashtaka mbele ya hakimu mwendesha mashtaka wa serikali Morris Mtoi, amesema mshtakiwa alikamatwa Oktoba 9 mwaka huu na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya ya Sengerema, mrakibu msaidizi wa polisi ASP Tito Mohe. Mwendesha mashtaka huyo alisema mshtakiwa alikamatwa na askari huyo katika kisiwa cha Maisome, kambi ya wavuvi ya Migongo, akiwa na bangi kilogramu 10 kwenye nyumba yake ya kuishi. Wakili wa serikali Morris Mtoi amesema mshtakiwa huyo ametenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 15A ibara ya kwanza na ya pili cha sheria ya kuzuia na kupambana madawa ya kulevya sura ya 95 toleo la mwaka 2019 kama ilivyofanyiwa mabadiliko na sheria ya mabadiliko ya sheria mbalimbali namba 5 ya mwaka 2021. Pamoja na maombi ya mshtakiwa Maisala kuomba kupunguziwa adhabu, mahakama imemhukumu kifungo hicho cha miaka 20 ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo kulingana na madhara yanayosababishwa na madawa ya kulevya. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.